Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiwa wamecheza michezo 10 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini wakiwa na pointi zao 25 hapo mara baada ya hapo jana kumtandika Kmc FC mabao 4-0. Simba ikakuwa kileleni na kumshusha Young Africans ambaye amecheza michezo 9 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ana pointi 24. Hivyo mambo yako hivyo. Singida Black Stars nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 10 na pointi zake 23. Azam FC nafasi ya 4 amecheza michezo 10 na pointi zake 21. Fountain Gate nafasi ya 5 akiwa na pointi zake 17 amecheza michezo 11. Tabora United nafasi ya 6 akiwa na pointi zake 14. Kmc FC nafasi ya 7 akiwa ana pointi 14 pia. Mashujaa FC nafasi ya 8 wakiwa na pointi 13. Dodoma Jiji nafasi ya 9 wakiwa na pointi 13. Coastal Union FC nafasi ya 10 wakiwa na pointi zao 12. JKT Tanzania nafasi ya 11 wakiwa na pointi 10. Nafasi ya 12 Tanzania Prison wakiwa na pointi 10. Namungo FC nafasi ya 13 wakiwa na pointi 9. Kagera Sugar FC nafasi ya 14 wakiwa na pointi zao 8. Pamba Jiji FC nafasi ya 15 wakiwa na pointi zao 8. Mkia ukishikwa na Kengod FC Sports Club nafasi ya 16 wakiwa na pointi zao 5 kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ndo mambo yako hivi, Young Africans kushuka dimbani leo dhidi ya Tabora United kuhakikisha kwamba anaenda kupata ushindi ili aweze kurejea kileleni kabla ya kwenda katika kalenda ya FIFA ya timu za taifa. Na Yanga wanahitaji kuondoka wakiwa kileleni kama ambavyo amezungumza kocha Miguel Gamondi. Kwa Simba mambo yako hivyo vizuri, wamekaa pale kileleni. Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.